Leo tunawaletea simulizi inayomhusu binti aliyekatisha uhai wake kwa sababu tu ya maneno makali ya mamake. Aisha ni binti mrembo aliyekuwa akiishi na mamake kwa muda mrefu. Wawili hawa walipendana sana. Watu walipenda maisha yao vile walikuwa wakisaidiana katika shughuli za nyumbani. Aisha alikuwa na upendo kwa watu wengine, hasa watoto wenzake ambao walikuwa wakicheza naye. Shuleni hata nyumbani alifanya vizuri darasani na alionyesha kuwa mstari wa mbele kunyosha kidole kujibu maswali. Lakini kuna tabia moja ambayo ilikuwa ni kero kubwa kwa mamake. Aisha alikuwa bado akikojoa kitandani. Mamake hakuweza kabisa kuivumilia hali hii kwa Aisha. Siku moja Aisha aliamka asubuhi. Alipotaka kuinuka kitandani, alijihisi kuwa amelala sehemu iliyoloa. Alishtuka na kukagua. Hapo ndipo alipogundua kuwa amekojoa tena. Alijiambia mwenyewe kwa huzuni, huku machozi yakimtoka. Mwili wangu, kwa nini unanisaliti? Kwa nini unataka kunigombanisha na mamangu? Unajua mamangu hapendi kuona hali hii. Unataka nichukiwe na mamangu tena? Kwa kweli umenisaliti. Aisha alilaumu mwili wake kwa kutokuwa na ushirikiano naye. Wakati anajiandaa kuondoa shuka kwenda kuzifua haraka kabla mamake hajagundua kitu, ghafla mlango ulisukumwa kwa nguvu. Alikuwa ni mamake ameingia chumbani. Aisha, umefanya nini? Aliuliza mamake kwa ukali sana. Aisha alikaa kimya huku akificha ile shuka. Lete hiyo shuka, aliongea mama huku akionyeshea kuchukia sana. Alivuta shuka kwa nguvu na kugundua ni mkojo. Aisha, umekojoa tena? Nilikuambiaje kuhusu hii tabia? Mama, leo itakuwa mwisho. Naomba nipe nafasi ya mwisho. Aisha aliomba sana. Hakuna, leo nimechoka. Wewe ni mkubwa sasa. Nitahakikisha kila mtu anajua hii tabia. Aisha, nimechoka. Huu ni ugonjwa. Nitakufanya uache hata kama nitakulazimisha kwa nguvu. Hapana mama, usifanye hivyo. Nipe muda, nitajirekebisha mama. Mimi ni mwanao, tena mwanao wa pekee. Nimesema nyamaza, siwezi kuendelea kuchikia huu ujinga. Mama aliondoka na kupiga makelele kujaza watu. Watu walipofika alianza kuambia huku akionyesha ile shuka yenye mkojo. Kisha aliwaambia mbele za watu, kuanzia leo kila asubuhi utatoka na hii shuka mkononi ili kila mtu ajue aibu yako. Huwezi kuendelea kunidhalilisha. Kutokana na tishio hilo, Aisha alijikuta kwenye hali ya hofu kubwa. Asubuhi ile hakuweza kukabiliana na aibu hiyo, hivyo alishindwa hata kwenda shule. Alijihisi maumivu ya kichwa na hofu kubwa. Badala ya kwenda shuleni, alibaki chumbani. Tangu siku hiyo watu walianza kumsema vibaya Aisha. Aisha hakuwa na raha tena, maana kila anapofika watu wakimwita binti kikojozi. Alipokuwa anacheza na wenzake walimcheka na kumwambia unanuka mkojo, usisogee karibu yetu. Alianza kujitenga na kucheza peke yake. Hata shuleni alipokuwa akiwasogelea wenzake walimtenga. Aisha aliamua kukaa nyuma ya darasa. Hakuwa akinyosha tena mkono kujibu swali lolote. Wakati mwingine alikuta kiti chake kimeloweshwa maji na alipokaa alijikuta amelowanisha sketi yake. Alipopeleka malalamiko kwa mwalimu hakupewa ushirikiano kabisa. Hapo ndipo amani ikatoweka kwake, furaha ikapotea na huzuni ilitanda kwake. Alikosa kulala kwa msongamano wa mawazo na pia kushindwa kula. Aisha alianza kudhoofika mwili wake kwa kukosa afya. Siku moja waliongozana na mamake kwenda shambani. Walipofika, walipokuwa wakiendelea na shughuli za kilimo, aliona chupa ya sumu ya kuua magugu. Alichukua na kusoma na kugundua kuwa ni sumu inayoweza kuua haraka. Ilipofika usiku, Aisha aliingia jikoni kimya kimya, akachukua chupa ile ndogo, kisha akarejea chumbani kwake na kuanza kuandika ujumbe wake wa mwisho kwa penseli iliyochoka. Barua hiyo ilikuwa fupi, imejaa michirizi ya machozi. Mama, nakupenda sana. Nilikuomba unipe muda mchache tu niweze kurekebisha kosa langu, lakini hukuwa tayari. Siwezi kuendelea kuteseka na masimango ya walimwengu. Leo ninaondoka, lakini sitaondoka kama vile ninavyokwenda shuleni asubuhi na kurudi jioni. Safari yangu ya leo sitorudi tena na hutoweza kuniona tena katika maisha yako. Ikitokea umepata mtoto mwingine, hawezi kuwa kama mimi, bado mimi nitabaki kuwa pengo kwako. Lakini mama, hata bibi hukuwa unamfurahisha wakati wote, lakini alikulinda. Wewe umeshindwa kunilinda na walimwengu, sina wa kunitetea, na hata mwenyewe siwezi kujitetea. Ila mama, Nakupenda, lakini nenda shuleni kawaambie wanafunzi na walimu kuwa ile harufu ya mkojo waliokuwa wakisikia mwanzo hawatoisikia tena, bali kwa itabaki kumbukumbu tu kuwa kulikuwepo na binti mrembo, lakini kasoro yake ni kikojozi. Kama tukikutana kwa Mungu, nitaongea mbele za malaika kuwa nimekusamehe kwa sababu ninakupenda sana. Aisha alifungua chupa na kunywa kile kinywaji kikali chenye sumu. Alijisikia maumivu na kutafatafa peke yake usiku hadi alikata roho. Asubuhi mapema, Mama Aisha alimwita Aisha awahi kwenda shule. Kama unajijua umekojoa leo, toka na mashuka yako na nitakukata vidole vyako vyote. Lakini alipoona kimya, hakuna majibu, alisukuma mlango na kuingia ndani. Alimkuta Aisha amelala sakafuni. Alipomshika, mwili ulikuwa baridi na roho imeshaacha mwili. Mama Aisha alihisi ni ndoto, lakini ilikuwa ni kweli. Alimtikisa, lakini hakuwa na matokeo chanya. Alianza kupiga kelele na watu walijaa nyumbani. Watu walichukua karatasi iliyokuwa mezani na kusoma. Watu wote walihuzunika na hakukuwa na vicheko vya binti kikojozi tangu siku ile. Shule yote ilijawa na huzuni. Mama Aisha kila siku alikuwa akihuzunika, lakini alikuwa akihisi kuwa mwanaye anakuja na kuondoka kila wakati. Simulizi hii iwe kengele ya kutambua kuwa maneno yana nguvu. Maneno yanaweza kuponya na yanaweza kuua. Kila mtoto au mtu anayekosea anahitaji kuelekezwa, si kudhalilishwa. Kuna maumivu yasiyoonekana kwa macho, lakini yanaishi ndani ya mioyo yao kama moto mkali. Tuwe wazazi wenye kusikiliza, walimu wenye kuelewa na majirani wenye huruma. Kifo cha Aisha kiwe funzo kubwa. Hakuna mtoto anayestahili kuishi kwa aibu, hofu au dhihaka.